Mwanasiasa wa upinzani asiyejulikana sana nchini Senegal, Bassirou Diomaye Faye ametangazwa mshindi wa uchaguzi wa urais na kupongezwa na rais anayeondoka madarakani Macky Sall pamoja na wagombea wengine wa uchaguzi huo wa Jumapili. Bassirou Diomaye Faye mwenye umri wa miaka 44 ni mwanasiasa wa kambi ya upinzani ambaye hakuwa na umaarufu mkubwa katika taifa hilo la Afrika Magharibi na aliachiliwa kutoka jela alikokuwa anashikiliwa pamoja na rafiki yake na mshirika wake wa kisiasa Ousmane Sonko chini ya wiki mbili kabla ya uchaguzi mkuu wa urais. Diomaye Faye kwa hakika aliidhinishwa kugombea urais na mwanasiasa Ousmane Sonko kwa niaba yake baada ya kukabiliwa na misukosuko mingi ya kisiasa na ya kisheria. Na hata baada ya Bassirou Diomaye Faye kushinda uchaguzi huo wa urais, Sonko aliwaambia wafuasi wake kwamba Bassirou ni yeye, kwa maana ya kwanza alipo Bassirou ndipo yeye yupo.
En avant, s'il vous plaît.
Aliinukia kwenye siasa chini ya kivuli cha umaarufu wa Sonko ambaye ni mwanamapinduzi anayepigania mshikamano wa Afrika na ambaye alizuiwa kusimama kwenye uchaguzi huo wa urais na Rais Macky Sall. Katika umri wa miaka 44, Bassirou anakuwa rais wa kwanza mwenye umri mdogo kabisa kuwahi kutokea katika taifa la Senegali. Ana shahada ya sheria na aliwahi kufanya kazi kama mkaguzi wa masuala ya kodi na hajawahi shikilia nafasi yoyote ya kisiasa na katika ngazi ya serikali, lakini ahadi yake kubwa aliyowapa wanasenegali ni kuwaletea mabadiliko. Anajitambulisha zaidi kama sehemu ya mwanasiasa wa kizazi kipya anayeamini katika uhuru wa taifa, kutumiwa kwa njia ya usawa kwa mali ya taifa hilo, pamoja na kuleta mageuzi katika kile anachokiona ni mfumo wa sheria uliotawaliwa na rushwa na ufisadi. Lakini wapinzani wake wanamtuhumu kuwa mwanasiasa anayeongoza kundi la wanaopenda majaribio ambaye yuko tayari kufuata sera ambazo ni hatari kwa taifa hilo. Kimsingi, rais huyo ameahidi kuipitia na kuijadili upya mkataba wa mafuta na uvuvi, akisema haogopi kuanzisha sarafu mpya nchini Senegali itakayokuwa mbadala wa faranga ya CFA, hatua ambayo imepingwa na mpinzani wake aliyekabiliana naye katika uchaguzi huo wa urais na waziri mkuu anayeondoka Amadou Ba. Faye anatokea kwenye maisha ya kijijini, Muislamu kwa dini, ambaye ana wake wawili na alionekana nao sambamba katika mkutano wake wa mwisho wa kampeni, na aliwahi pia kuongoza chama cha wafanyikazi akipokea kijiti kutoka kwa mshirika wake na rafiki yake Ousmane Sonko. Kwa pamoja wanasiasa hao wawili walianzisha chama cha kisiasa cha PASTEF mnamo mwaka 2014, lakini baadaye serikali ya Rais Macky Sall ikakifuta chama hicho mwaka jana. Na hata mwanawe mmoja Faye wa kiume amepewa jina la Ousmane Sonko kumwenzi mshirika wake huyo wa kisiasa. Na wote wawili walifungwa jela moja. Faye alishtakiwa kwa makosa ya chungu nzima ikiwemo kuidharau mahakama mnamo mwezi Aprili mwaka jana, na baadaye Sonko akamfuata jela mwezi Julai, baadaye na yeye kuhukumiwa kwa tuhuma za kuanzisha vuguvugu la kuihujumu serikali ya Rais Macky Sall. Sonko ana umri wa miaka 49, miaka 5 zaidi ya Faye. Wote wawili kwa muda wamekuwa wakiongoza maandamano ambayo imedumu kwa muda mrefu nchini Senegal. Maandamano hayo yalikuwa ya kupinga kile walichokiita utawala mbaya wa rais anayeondoka Macky Sall. Aidha, wamepinga jaribio la muda mrefu ya Rais Macky Sall ya kutaka kuahirisha uchaguzi kwa muda usiojulikana. Wachambuzi nchini Senegal wakisimulia juu ya wanasiasa hao wawili wanasema ni sawa na pande mbili ya shilingi. Kevin Sewe, Mwanzo TV.